Bonjour, bonjour le groupe, bonjour. Tunakuwa mdanger, tunakuwa mdanger. Uvira DG contourné bale watu na benzetu benye biko sécurité ya nani ya barrière ku niveau ya Kala, ku niveau ya Runingu, ku niveau ya ligne de front kwenye kibambazi kiko biko wanafanya trahison, s'il vous plaît. Trahison iko misha kwa shanza onekana mingi, biko napitisha adui, inaonekana wale batu benye walikuwa tumikia adui, bale benye balipana nani dépôt ya garnison ya nani ya munition ku nani ku place ya MONUSCO Rutemba na place ya parking ku niveau ya Kavimvira Rugenge. Bale batu tena ndo biko kukamba, s'il vous plaît, biko napitisha adui na alire tuko tunaona ni alire yenye inataka vurugika tena, soit ile avant le 15 vitu vinaweza vurugika au après le 15 vitu vinaweza vurugika. Lante inakuwa mingi na muna tuna bana autoriser tena bale wagepare wenye walikuwa mu niveau ya trahison ndo wanarudisha tena kumanda kuma poste. Ça c'est que politique. Hiyo habari muijue vile.
Anataka turudi huko. Kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia. Kama tukirudi kama timu moja, tutoke ile zile klabu zile za Wanyawoke, Wanyang'anja, Waitombo, Walolenge, kwa sababu mfalme atakayesimamishwa Mungu anamsimamisha kama zawadi ya agano lake na baba zetu. Sasa sisi tutaanza muita jina ambalo Mungu ataliona kinyaa. Ivo cha mbembe wa imano ubwami ale Nyang'anja ni tusi mbele za Mungu. Kumbe turudi kwanza. Haleluya! Tufanye nini? Turudi kwanza. Aina ya pili ya kurudi ni Wabembe walio ndani ya wokovu, wameacha wokovu na kwenda nje ya wokovu. Mnanielewa hivi? Mnanielewa? Hawa nao warudi. Kuna maneno nimefunga hapa. Waswahili wanasema kwenye kuku wengi usimwage nini? Mchele. Kuna Wabembe wametoka nje ya sheria ya wokovu. Mungu anataka warudi. Kuna mambo kama sita ambayo Mungu anataka wafanye. Amen. Sitayasema hata Mungu lemeso. Nimesema aina ngapi ya kurudi? Zile ni vipengele sita. Kurudi, kutoka katika sheria ya mipaka ya Ukristo wa nini? Wa Ubembe. Bokele shituba bobembe bole na chakinjila ntuba. Mnanielewa hivi? Na babembe bose bikyana. Hata woso bale baseneka, bale ba mitonde, bale babeni. Wana lushemo to be chitole ba ipemeje be. E pemeje be tayalo twike chabibio. Beno itumo motaka icho amwa tubwela be chuta tumo cho twachanga boklishi tono mule. Twachona bwetu boklishi tubwachwa maombi. Eno tushimu eta ele engele mu icho na bange batu bose. Manake Wabembe ni Wakristo, hautaleta dhehebu yako yafundishe Ukristo. Wao walijiokokea tu. Ibarikiwe jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hakuna dhehebu ambayo imevuruga Wabembe. Hakuna dhehebu inayovuruga Wabembe, haiko. Isipokuwa Wabembe wametoka kwenye kanuni za Ukristo wao. Ndio kitu Mungu anataka warudi. Haleluya. Haleluya. Jambo la tatu, Wabembe waliye nje ya Ubembe. Upande huu Makobola. Ukienda ile ngambo ya pili ya kilalo ya Makobola, Mungu anasema ufanye nini? Tukubaliane. Ini niki anagoma benu muli Bobembe. Ni Mungu la kweli. Mungu atenda benu bachu bosi bachabu ule mpaka wa Bobembe. Mungu amutenda tuete. Atosange ni mokelwa Goma ni mucho cha mapipo wele ni omba atenda oto. Hapa ni wabo boshika wele omba atenda oto. Mungu anataka Wabembe wote wale nje ya mipaka ya Fizi wafanye nini? Warudi. Huko kwa Wavira rudi, kwa Wamushi rudi, kwa Banande rudi, rudi. Rudi. Amen.
Rudi. Mungu ana sababu ya hawa watu warudi. Amen. Ngoja nikwambie siri moja ya kurudi. Nehemia alikuwa mtu ambaye yuko katika ikulu ya mfalme. Siku moja mfalme anamwangalia Nehemia, mbona sikuoni umechangamka? Nehemia akasema, mfalme, nitachangamkaje juu ya kukupatia soda ikulu? Nakumbuka mji. Babembe bikotenda mamba. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka mji wa mababu zetu. Nakumbuka malango ya ule mji wetu. Nakumbuka makaburi ya mababu. Omuntu amulenganya makaburi na kale ikulu. Twikilenganya laitana naye. Iki nachukwa nabo ngeke nabo mleka bole Goma. Na ina nali ikulu amo tena nakumbuka makaburi ya nani? Haoni kama akili tunazidiana. Na hii ana gama bile bile manga. Amana gama mtola vitu na franga bine ula minos ula matauli tola babembe mtola bana franga na asama atwashile. Mimi nakumbuka chakula kilichoko Goma na mwenzangu yuko Ikulu anakumbuka kaburi ya nani? Haoni kama akili tunazidiana. Nasema hawa nao wafanye nini? Warudi, kuna mpango wa Mungu. Walio nje ya mipaka ya nini? Ya Fizi. Hata kama uko ndani ya Kongo, mipaka tu ya Fizi. Mungu anasema ufanye nini? Urudi. Na wanatenda eno babembe walusha tolondo. Obebi yo eta ya ajabu o Kongo. Bato wasende bashimo ya Bulaya, ubutuma mwana yengela malonjwa. Bato wazambo ya Bulaya mpaka wajile truve. Mimi sijasema kwenda Ulaya, kutambuka tu mpaka wa Makobola. Mungu anasema ufanye nini? Na bana nena bubila bino wale mwana bibi na sisi tuma mungachele chatulaki. Angata shele chebita yona kita pangi chele. Mungu anataka watu wafanye nini? Walio nje ya mipaka ya wapi? Warudi ndani ya Fizi. Andika hili jambo. Andika hili jambo. Mimi sijuaki kuhubiri, huwa nachekesha chekesha hivi tu. Na watu wanaona kuchekesha na yangu ndio namalizia mu mkucheka. Waambie warudi, kama na ndugu yako mwambie kaa huko, lakini Mungu anasema ufanye nini? Urudi. Niwaambieni siri ya hili. Mungu aliniambia hivi, siku ataanza kuwarudisha, kila mtu atarudi kwa machozi. Ole bashishike bachiminya bitu bakali otoa, wanapinga mwana awe, wanapinga macha awe, wanapinga ncholo tona otoa. Sasa oli oto alobe ngwa tutango otole nabo. Waisraeli ndo alisema hivi, hata kwato ya ng'ombe yetu hatutaacha. Haleluya! Saa ya kurudi ikija tunarudi na vyote. Haleluya! Saa ya kurudi ikija tunarudi na vyote. Tusirudi kwa hasara. Na Waisraeli wana bahati kwa sababu wao walienda kwa Farao kwa adabu, utupe ruhusa mara 10. Farao akakataa. Mungu akasema yale mapigo ambayo ningepiga Waisraeli kwa kukataa kurudi, yote ninawabeba kwa Wamisri. Walikufa wakufa. Na Mungu iki akampaka na byola bya Misri bya ula. Wanasangole ula tu Misri atole ula ya yola wanda muitando abino wao. Haiko maandiko hii. Mungu akishaanza dai watu warudi, ukipinga hata yola yochuka myobechi bala we Mungu leli tocha yola wasangole ula ni watu. Oh. Amen. Wanayekataa nyie muache tu. Wale wanayekataa kurudi muache. Mungu anasema saa yake kurudisha hiyo hata bembeleza. Watu watarudi tu. Kama unandu kwa bebula ya na muyoto abobembe. Ewo parasala ala eto atongole na monea. Ala manga na bankuba felike ala na mona parasala. Ala Mungu acha mata itojo china sa. Mtakuja. Mtafanya nini? Mtakuja.
Mungu ananiambia walioko nchi jirani. Kongo imezungukwa na nchi 9. Wabembe wote walievuka kwa sababu tu amevuka mpaka. Nile ano anabusumbula. Niki anano ana kamembe shile bole. Mungu anasema mfanye nini? Mrudi. Nile Tanzania, bechutu shike buchiwa ba Tanzania. Mungu anasema mfanye nini? Alafu ona Mungu anachapa moja ametia Wabembe. Hivyo na Wabembe hawakwaki na sura wa? Mnajua hivyo? Mbembe atale Tanzania muntu kali akima huyu ni Mbembe. Ale Burundi muntu kali huyu ni Mbembe. Mwike mwashimo nayo tu. Hii sijuaki juu ya nini? Hatuna rangi moja, hatuna sura moja, lakini Mbembe mbele ya Mwafrika mwingine yoyote wanajua huyu ni nani? Haleluya. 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 Atatikita ndebembe bo manyewe. Haiko kweli? Ni alama ambayo Mungu ametuweka. Na hizi alama ziko sehemu ngapi? Sitawaambia. Sitawaambia hizo. Sitawaambia. Wabembe wana alama hizo tatu zinazowafanya wawe tofauti na Wabantu wengine. Mtu ashandia kibalwa. Maana yake tundo Wabembe tundo taifa la Mungu obungobe Mbembe. Wana loko bebene. Obe angiwa na basha. Omwaza bechu twalo sobola nde twalo shitwana situmubuchi wa bene. Babembe. Mzee ulichaguaka? Kuna mwenye achaguaka baba hapa. Kuna mwenye achagua mama. Ni upendeleo wa Mungu ndio ametuchagua hivyo. Na makabila natusemaka Babembe abaonaki mchana, Babembe ni bamaskini, Babembe ni baduru, Babembe Mbembe akio baduru, Mbembe akio baduru. Yeah. Mbembe. Hamjuaki Babembe? Babembe. Mzungu alishindwa kutawala Mbembe. Mbembe ni duru. Mzungu alishindwa. Wanakomba Mbembe fimbo ekolo pa oloyela otongera. Waimba fimbo e wainga bosho e. Watu hawajui kabila, waishaizoea, wanaiona kama ni mchongwila la pika Mbembe fimbo ekololo elo akembe lolemo. Aimba fimbo e wainga bosho e mcheta mubele ato e. Wanamwimbia mzungu. Eti unatufanya sisi hatuna akili. Ile jana ulilala umenipiga fimbo, tena asubuhi nikupigia saluti. Wewe mzungu unaniona. Waimba fimbo e wainga bosho e. Haleluya! Mzungu alipigana na Mbembe kwa sababu ya kitu saluti. Ndio Salim France. Mbembe kumkingia mzungu hivi ilikuwa shida hivi. Ine ni mango ingela we bosho ine ni ingela nchongo bosho awale beni shinauma. Mbembe akumpigia mzungu saluti mpaka mpige fimbo. Haya, pata munane wa wa wa, simama. Mbembe apige saluti. Waimba fimbo wai. Haleluya. Ngoja niseme kitu. Mungu aliandaa akili za Wabembe. Mungu aliandaa akili za Wabembe, atatumika nazo wakati atairudilia Afrika. Afrika ilijiwa na Mungu itawale ulimwengu kwa mkono wa Wamisri. Wakaharibu kwa sababu walipopewa ufalme walichanganya ufalme na ukuhani wa miungu. Ndio maana Musa alipoenda kufundishwa Misri kwa Waafrika, badala ya kufundishwa elimu ya roho, alifundishwa elimu ya kichawi. Ndio maana Musa anajivunia akalelewa Misri, akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Mbitu alikichwa Musa alikichwa ukuhani na ikichwa nabo wote. Ndio maana Musa hakwenda Misri kwa neno, alienda Misri kwa ujuzi.
Mungu alimwambia nenda, akakataa. Lakini alipopewa fimbo naye geuka nyoka akaenda. Alienda na Mungu, alienda na ujuzi. Sasa Wamisri waliharibu kwa sababu walipewa ukuhani wakauvuruga. Hawakutoa elimu ya ukuhani kwa kumwogopa Mungu. Waliingiza ujuzi, wakatoa ukuhani na ujuzi. Kwa hiyo watu waliofundishwa na Wamisri waligoshiwa. Na Mungu anataka irudilie Afrika kupitia Wabembe. Piga makofi kwa Yesu. Ukikataa nitafundisha tena. Sifa ya Wabembe kugomboa Wamisri ni nini? Mungu alipoijilia Ubembe alikaa na wazee akawaambia, muunguze vyote mlivyo navyo. Paulo Esomba akaenda leta vya baba yake. Elia Misabe akaenda leta vya baba yake. Sanja akaenda leta vya baba yake. Salatieli akaenda kuleta vya baba yake. Nani Filipo Epanga akaenda leta. Kila mtu alileta vya baba yake. Wanyaboke bakaleta nini ile? Ile yenu baumbwa, wengine bakaleta hela, bote kila watu bakaunguza vyote. Mungu akapigia Wabembe makofi, ongeza kwa Yesu, haleluya. Akasema mmenikubali. Mungu akafanya agano na Wabembe na akafanya agano na ardhi ya Ubembe. Ndio maana unaona watoto wetu wanayepigania wanasema eto wela ele e na ebalo ele yetu. Hatupiganii sisi, tunapigania nchi ambayo Mungu alituahidi kwa agano la baba zetu na sisi. Haleluya, haleluya. Hamjua Wabembe, ndio maana mnawasema sema hivyo. Wabembe hawapiganii Wabembe, wanapigania udongo wao, kwa sababu kuna agano Mungu alifanya na udongo wa Ubembe. Ndio maana ule wimbo eto wela hii na Wabembe wakiimba eto wela hii, hata kama wana bunduki milima ya Ubembe itawatwanga tu. Hizi ni siri bemo mwatate na tende kila eto amushangali. Amen. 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 Kwenye mikutano mkinipa nafasi, msio mnanipa Jumapili. Mangomba lusukulwa ntuba. Lule huru. Mwaonda watumishi bitapatapa ina mimi sijitapaki, niko hivi tu. Dimanche nakuwa na vitu mingi lole lwainga ashibikokota ashibi. Sasa naona vinakuya kisha naona ni dimanche na unajua kama Wabembe ni babishi na mimi bubishi buko mumie. Biblia inasema ondoeni na ubembe. Hamsomaki andiko. Biblia inasema ondoeni ubembe wenu Babembe. Na muondoe nini? Tabii changa bandi wewe. Wabembe waondoe ubembe wao ndani ya Biblia. Amen. Amen. Wabembe walioko nchi za bara, Mungu anasema wafanye nini? Warudi. Kwa hiyo hii sereme hatua zake ni nyingi, ni kubwa. Msigombanie uongozi na utawala. Mungu anataka murudishe Wabembe. Na Wabembe wakirudi, Mungu atawapa vitu vingapi? Andika. Haleluya. Haleluya. Cha kwanza atawapa roho ya uamsho. Atawarudishia nguvu za Roho Mtakatifu. Mungu anasema atazileta katika nguvu tatu, na kila nguvu moja katika tatu itakuwa na nguvu tatu. Maana yake Mungu ataleta uamsho wenye nguvu tisa. Sababu yake ni nini? Wabembe watakaporudi ataleta nguvu ya uamsho. Wabembe watahubiri ulimwengu wote. Israeli walihubiri injili kwa mataifa yote, Wabembe watahubiri injili kwa kila kiumbe. Piga makofi. Haleluya, haleluya. Tunaandaa uamsho wa kuleta kanisa linyakuliwe. Israeli walishusha Yesu duniani, Wabembe watafanya kanisa lipande mbinguni. Hiyo ni zawadi ya kwanza. Amen. Zawadi ya pili, Mungu anawapa Wabembe mfalme atakayetikisa dunia. Mwana wangu ambembe ake mama ngobola bachongo bachubase tosangana ne makobola. Bachongo ati makobola to ene ini watende. Nasobola makobola. Chula makobola no no no, hapana hapana hapana, ni ini watenda tusangana ne uli makobola.
Amen. Siku mkisikia Mbembe ametawala, haiko huu utawala wa kusema mafransa na maanglais. Atakuwa na mamlaka ndani ya kinywa chake. Anaambia wazungu na wazungu wanasema, oui, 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 yes, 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 yes. Mimi nawaambieni ni zawadi tatu ambazo tunapewa tukirudi. Tunapewa mfalme atakayekuwa na mamlaka, dunia yote itamsikiliza. Amen. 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 Zawadi ya tatu. Zawadi ya tatu. Mkisikia Mbembe ametawala, ataunda jeshi la Afrika. Umoja wa jeshi la Afrika. Na Marekani, na Mrusi, na Korea hawatafurukuta. Mungu ataruhusu vitu vitatu vifanyike ndani ya jeshi. Amen. Amen. Jambo la kwanza, manabii watakuwa ushirika na jeshi. Mahali ambako hawawezi, nabii atawaambia Mungu amesema mtafanya hili. Kwa hiyo ulimwengu wote utatii. Jambo la pili, Mungu ataleta akili kwa wanawake wa Afrika. Haleluya. Niseme nisiseme? Mungu ataleta akili kwa wanawake wa Afrika. Wao ndio watakuwa wanafanya nomination ya nani aongoze hilo jeshi la Kongo. Amen. Amen. Wangapi wanataka niseme hapa? Wabembe ni kabila pekee ninalojua, nisiseme duniani, ninalojua. Wanaume wakishakaa baraza wakimaliza, wanasema ochunga wachule. Nani anasema? Nani anasemaka wa mwisho mubabembe? Mwanamke. Amen. Na dunia ya leo nasema nani asikilizwe? Wanatuiga watuigi? Si wampigie Wabembe makofi. Kwetu ndio kuna asili ya mwanamke aseme. Kwa Wabembe ndio kuna asili ya mwanamke afanye nini? Aseme. Uliza Wabembe vizuri, machana be monja ya msenge. Moto wa mji ulikuwa unakongwa na mwanaume. Ulizeni Wabembe vizuri, ndalo ye ondebi mubaya machana ya mlumiana. Nyamjua Wabembe nyinyi. Na ikondelwa. Hindi konja ntita konjina se kando konjo konjo na ifulu uchu. Hakuna watu waliyesilimka kama Wabembe. Kama wazungu leo wanatetea mwanamke awe na nafasi ya kwanza, Mbembe hawezi fanya jambo bila kushauriana na mke wake. Ni kweli sio kweli? Ni ilo yo tango to chi nane. Tashe buchi wane machi. Ni ilo yo tango to cha inane. Mbembe ndio anaita mke wake inane. Na Mwanzo inasema Mungu akawaumba wote wawili akawaita Adamu. Na mtu anayeheshimu, anayerespect mpango wa Mungu kwa mwanamke ni Mbembe. Hawezi fanya jambo bila mke wake kufanya nini? Naweza ambia vya Wabembe ni vya mzuri, makofi. Haleluya, haleluya. Babembe nabo, Wabembe anapenda kujitukuza obuike Babembe. Wala nabo miembe no subungu uche. Acha wewe kaa kimya pale. Unajua Babembe wewe. Ulikutana hapo wapi? Nataka bazoea juu unakaa nabo mkiti kimoja. Unajua Babembe wewe. Amen. Amen. Nyie mlichelewa kuzaliwa. Mbembe akiolewa akizaa mtoto wa kwanza wa kike anapanga jina la nani? La mama yake mkwe. Ashimango buchibwa anyaki winawe. Haleluya. No. Unaenda zaa mtoto wake Clarisse. Mtoto wangu anakuja Clarisse. Pane mwana muchi wa glass. Au kwa hata Mbembe kwanza. Amen. Amen.
Heshima ya wanawake wa Kibembe. Akizaa mtoto wa kwanza wa kiume anampa jina la nani? Baba yake mkwe. Ashimanguchibwa anyake wisewe. Mume wako anakuita anyake wa tata. Omokenjiwa mwana. Pane mwana au bochibwa. Au bochibwa nani? Nyake wa Joa. Anyake wa Joa. Nyake wa mami. Anyake wa mami. Nyake wa ami. Nyake wa ami ndio Wabembe wanaitwa hivyo. Tena mnapanga watoto wenu majina ya Biula na mito kule Bulaya. Jina la ende Bulaya ubomona mbakalile Mfransi. Omopashira natenda niwe baloki bose bashikale satalo babucha baloki mebembe banakwepa na babucha Mfransi. E Faransa baloki kibucha babembe. Bangwa babuchi ba Mfransi bose banashikala. Pashitela ngele mbilo aulana. Pashitela ngele mbilo aulana. Ashato bano bose mulani eta ndo bi watu bola tushikale tata ni ye natenda baloki baje ibyo byatu. Mnaacha kupanga watoto wenu majina ya maana, mnaenda wapanga majina kwa sababu tu ni ya Kifaransa, mnafikiri yana maana sana. Ni majina ya miungu kule kwao, ni majina ya imbwa, ni majina ya paka zao kule. Siwaze kama ni majina sana. Amen. Amen. Mnajipunguzia heshima wanawake wa Kibembe. Mungu ameweka hazina za ajabu ndani yenu. Vitu vya ajabu naweza ambia Mungu anavyofunua juu ya wanawake wa Wabembe ni hatari sana. Wao ndio watakuwa wanapiga kura. Nani atawale? Amen. Amen. Na wanaume wa Kibembe wanaitika. Amen. Sasa hiyo unaitwa nyaki wa maa. Beni unapinga nyaki wa nyaki. Yani. Mama Ben. Mama. Haleluya. Hizi ndio sababu zinasema Mungu arudi katika kanisa. Kuna siri Mungu ametunza ndani ya hili kanisa. Waulizeni mama zetu hao, wale mama zao walikuwa manabii, baba zao walikuwa makuhani. Wana daftari za vitu vya ajabu Mungu aliahidi juu ya Ubembe. Haiko kweli? Hii nchi na ahadi ambazo unaweza ukazisoma hivi kwenye daftari unajiuliza ni ahadi zetu au mwenye aliandika ndio alikuwa anaongeza virufi. Ahadi za Wabembe ni za ajabu sana. Na ndio maana anasema turudi kwa viwango ambavyo Mungu anataka tufunulie vitu ambavyo vilikuwa vimejifunika. Haleluya. Mungu anataka atupe vitu vya hazina. Tulitunza watu mwa hii Ubembe. Wabembe walitunza watu, piga vigeregere kwa Yesu. Wabembe walitunza watu, Mungu anataka alipe kazi ambayo baba zetu walitunza. Babembe balocha bamushi, babembe balocha banyendo, babembe balocha bafulelu, babembe balocha banyarwanda, babembe balocha baololo, babembe balocha baleka, babembe balocha baboyo, babembe. Haiko kweli? Baba zetu, mgeni akifika yeye mwenyewe anahama kwenye kitanda na watoto wake wanahama kwenye vitanda, wanawachia wanani? Wageni. Walikuwa na msemo mmoja, wamona nkeni totende, mgeni ataenda. Amen. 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 Na tangu tuanze kukataa wageni kulala kwa vitanda vyetu ndio hatuna nyumba nzuri. Unajua hivyo? Wauliza wazee wote wakina Elia Misabe ndio alikuwa na nyumba za kwanza. Nyumba ya ngene maboke mubaya pashitere. Haiko kweli?
Yebi mobaya manjanja, yebi mwana shimasi, yebi mwana madirisha. Bangi be abebe. Babele na mikwabo mbobembe babele bapashi te. Babele na mitukali mbobembe babele babeni bapashi te. Mali zote Mungu alikuwa amelipa kanisa la Ubembe. Batu babele mobota manga babele bapashi tele. Nasema wongo. Pashi tele wania bana bale mwenji. Babe mokomba yomi na babele mpaka endelea. Hata ushiwata molokwando endaleka. Hey, say tata. Mungu ulisema mtoto wangu atapona. Niona hiyo ekolo vi. Mwana wapashi tele lunga molokwa. Walia misabe umwana loka ulala musanja benu bose. Mongo bana baloki batola kale bana Mongo mwanji hala iloa mitri oma na mboka mwa. Tumeacha maagano yetu na Mungu, ndio maana hata shetani naye anatufanya kuwa mabinamu zake. Amen. Amen. Turudi, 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 bapashitele, turudi, turudi. Kila vile kanisa vile nyumba ya maombi turudi. Bapashitele bichimya haya mnakataa vyumba vya maombi turudi. Mboka yose le kimya. Vyumba vya maombi vyose kimya. Asifiwe Yesu. Asifiwe Yesu. Ndio maana Mungu anasema turudi, turudi. Hakuna kanisa la Ubembe lenye na kuwaka kanisa bila chumba cha maombi. Mzee anasema bongo. Sasa leo kuna vyumba vya maombi. Kila pashitela ale na agenda na msoshi wa yumba. Bano batu babyumba tatole mubaele wabyanguna. Unalola bino byumba. Haleluya. Haleluya. Sasa nyinyi mnatafutia dhambi zenu wapi? Msiondoe mipaka walioacha wazazi wenu. Siku tunafurahia upastori bila maombi, haiko. Kanisa la Ubembe lizaliwa na maombi. Amen. Ukizaa kanisa Ubembe bila chumba cha maombi, aliko kanisa la Ubembe. Imala mama la mano mena leto kanisa kiuchiwa EPCP kata. Ihi. Kanisa ibula. China lale yeta ubyana lebucha. Wabembe walikuwa wana majina ya dhehebu, walikuwa wanajiita Tolebeto Bafata. Amen. Walikuwa wafuasi. Ibarikiwe jina la Bwana. Bwana asifiwe. Mnalaumu wanakwaya wanatungatunga nyimbo ambazo hazina upako. Upako ulikuwa unatoka chumba cha maombi. Mliharibu vyumba vya maombi, ndio maana upako hauko kwa wanakwaya. Na bwana abasumula mboli mutongela nyimbo. Kila lwembo tamosa lwembo la mchungaji. Wachungaji wengi wanatawala makanisa. Wamomona mopikada kama nyumba zao hawaelewi. Mmekataa vyumba vya maombi, upako umeondoka. Watungaji wa nyimbo sasa wanawatungia. Bwana wa kanisa hata uliza hesabu ya kondoo zake. Mchungaji baba na baba baba na butangoto chiba baba na ingi bailu ingi baba na bailu shauri kabisa bana bana shimo baelewa. Amen. Turudi, haleluya. Turudi, haleluya. Turudi, haleluya. Turudi. Turudi. Wanakwaya kabla ya kwenda kwenye mkutano walikuwa wanalala chumba cha maombi siku 3. Safari ya kwenda kwenye mkutano wanakwaya walikuwa wanatokea chumba cha wapi? Chumba cha maombi.
Niseme siri iliyoko hapo. Mungu alipoambiwa na Musa, Waisraeli wamesema na wao wanataka wakusikie wewe Mungu. Mungu alimwambia Musa, uende ambia Israeli wajitenge wanawake na wanaume muda wa siku ngapi? Maana yake wote walikuwa wameenda katika amri na agizo na sheria ya Mungu. Wanakwaya wawili, mke na mme, hawachangii kitanda. Wote wamegeuka kuwa wake wa nani? Wa Yesu. Kwa wanaenda fika ni bibi harusi aliyetakaswa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana walikuwa wakiimba na mafuriko yanaingia ndani ya mkutano. Yesu kila mtu amocho amwake ni patalo yake angela nne. Wale mama na mwana kwaya mwenye atete wa emwa. Kama hatukurudi, haya ndio matokeo yake. Kama hatukufanya nini? Kama hatukurudi, haya ndio matokeo yake. Tumeondoa mipaka, tumeondoa kanuni ambazo Mungu alisema na baba zetu. Tumeondoka, tuko nje ya mstari, na watu wanatafutia dhambi mbali. Dhambi haiko mbali, tumeachana na maagizo ya Mungu. Kanisa la Wabembe hauwezi ukapiga kayamba na umesukwa. Amen. Tunaiga roho hata kuacha. Ukisimama hapa hata umefunga kitambaa umeficha na umesuka nywele, ye roho mwenyewe hata lete tai tai. Lete tai tai, utazingoa wewe peke. Si wazee wako hapa, si wanajua kwani tumeenda wapi? Hizi ndio taratibu ambazo Mungu hatupendei. Hatuna dhambi Wabembe, tumekosea tu taratibu na mwongozo wetu na Mungu. Mungu hasemi turudi eti tumeenda mbali. Kama bilanda tulishaunguza, baba zetu waliunguza na Mungu akawapongeza. Sisi tumezaliwa kwa ile damu iliyotakaswa. Haleluya. Ni utaratibu tu, tunarudi kwenye mipaka yetu na Mungu na maongozi yetu na Mungu. Mbembe alikuwa atobolewi sikio. Binti wa Kibembe alikuwa atobolewi nini? Sababu zake ni mbili. Moja, kila mimba iliyobebwa ilibebewa chumba cha maombi na ilitabiriwa. Amen. Kila mimba iliyobebwa ilienda chumba cha maombi na nabii aliipaka ile mimba mafuta. Haleluya. Wabembe tumezaliwa katika mkono wa mafuta. Kila mtu mimba ya mama yake ilipakwa mafuta na manabii. Unazaliwa haukufungwa na nira. Unazaliwa nira imekatwa ungali tumboni. Unazaliwa hauna agano la mapepo. Leo watoto wanazaliwa ovyo, watoto wanazaliwa ovyo. Ine shika ine nike batapata maneno ni vile yo maombi. Ni mama mwana bangele uko Wabembe kama mimba yako haiendi kumaombi tuna wasiwasi nayo nachotobotela nyangala. Unajua nyangala, nyangala ni nyoka ya vichwa. Haiko kanuni ya Wabembe. Kwa wiki Wabembe walikuwa wanaingia kwenye maombi siku ngapi? Mbili. Hizo siku Ubembe yote watu wote wanajua wako kwenye maombi. Ubembe yote. Na wachungaji na wanani na wanani. Siku hizi wachungaji mnashindwa kuingia kwenye vyumba vya maombi, ndio maana unabii unayetolewa ni wa kutabiria vibaya. Samuombe. Toleo mtu asangwa hapa ngao kiwa na laisa mchungaji wetu ameshaacha mwendo wake na Bwana. Hekima baba. Toleo bashikombane lisampungu. Auko. Auko. Haya tuseme kama nabii chumba cha maombi alilala alisema alikutabiri wewe umeshaachana na Mungu. Dimashe watasikia mahubiri yako. Eke, washimone bila muyelele chana mande mande welengana. Angatu ikibwe mwikulu yeke. Beje tusalele metu maniani wa mwikulu oko musala bibi lake taleleo. Wande wachina mwikulu anakamba unge mtu. Hizi ndio hasara zinatukuta. Na ndio maana makanisa yanapoa. Mungu hawapi jambo jipya. Baba yangu mmoja aliniambia hivi, meza ya Bwana Ubembe, mtoto usikie. Hiyo mission nondo hiyo tunataka kula meza ya Bwana uungwe. Batu bose babele monena uluga. Boss, Ibada ya meza ya Bwana babembe bose babile monena uluga bose. Yenda kautwa mkate akamega. Chesu kwa twashimu ikomete molito mola pelepele. Mimi nawaambieni turudi. Mungu anasema turudi, ni kweli kabisa. Wabembe wanasema siku ya meza ya Bwana watu walikuwa wanafanana na Ukristo. Haleluya. Watu walikuwa na hofu. Unaogopa kama ukula meza ya Bwana, mzee wako wa kanisa atakuuliza yaba ema ule ule na Yesu masha omona meza ya Bwana byaba vile. Mchungaji anaogopa mshirika wake kutokula meza ya Bwana. Kuna nini? Nini kimekosa? Mume ana wasiwasi na mke wake hakula meza ya Bwana, huenda yeye ndo alimkwaza. Mke ana wasiwasi na mume wake hakula meza ya Bwana. Angao lao la ngata la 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 kila mtu na lake, kila mtu na lake, kila mtu na lake. Baba yangu ananiambia walikuwa wanasafiri kutoka Elombe kuja kula meza ya Bwana wapi? Tomoyo sangana meza wanunda, tomoyo mission. Mtochi ombesha na akila to na kenda ngenene ele ibada to sangana na bibi tola meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni jeuri kuikula. Siku hizi Wakristo ukitangaza meza ya Bwana wote wanaenda. Wote washile meza. Sasa tishile meza chaya, meza chaya, meza cha Bwana. Alafu tunasema turudi, turudi wapi? Si turudi kwenye kweli. Kweli ya Mungu, meza ya Bwana. Pasteri mwenye ataandaliwa na wenzake, wewe ndio utalisha meza ya Bwana, anafanana na meza ya Bwana. Haleluya. Akinyanyua mkono asema ombele mwikulu. Watenjire babondo bosangana na meno isi. Tata lola toleano, nasikia wabema nasema amina Bwana. Amina Bwana. Kanisa linaanza ingia nguvu za Mungu. Upako wa Mungu wa ajabu unaingia. Watu wakitoka kumeza ya Bwana wanasema tuache tuale meza ya Bwana. Haleluya. Na vya mingi Mungu awabariki. Amen.